Hey, sasa watu wenye mko kwa ndoa, hebu niwaulize, kwani uko kwa ndoa ni kukali aje? Juu kila siku mazee bana, tunapiga tu story ya homicide. Sasa leo ni moja kwa moja mpaka wapi? Meru. Usikise huko hivyo pande za Meru, ma DCI wakomboka wakitafuta kijana anaitwa, si kijana ni mzee, kijana mzee unanipata, anaitwa Samuel Miriti. Samuel Miriti, usikisa bana, amini usiamini, aligenyesha wife wake. Hata saa story iko hapo kwa kumgenyesha sana. Tena akamrusha chini ya culvert. Si unaelewa culvert ni nini? Mnajua hiyo ni nini. Sasa unasikia ati huyu Samuel na wife wake walikuwa wametoka soko. Unanipata? Na wakirudi mtaani kwao, watu wakiwaona walikuwa wanaona majamaa wanaletana juu sana, like walikuwa ile kwa ile nitangwa in a heated argument. Unanipata? Ndio sasa after vile walifika maeria, huyu Bazenga sasa Samuel akiwa na panga, akachukua panga alafu akafanya wife wake mbaya, alafu kidogo kidogo akaingia ingia mazee ndiye asikuje kutafutwa. Sasa watu wa Meru wakirauka, usikisa bana wanakuja wanapatana na mwili ya huyu madam wapi? Hapo hivyo kwa culvert. Sasa ni moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Kituo cha polisi of course wakuja wamchukue, na vile tunabonga saa hizi mazee, huyu Bazenga ni kusakwa anasakwa. Na sasa ujue ni ngori ni ati huyu madam mwenye amegenyeshwa si ati ni msichana mdogo, ni mtu wako 45. Unanipata? Na mtu mwenye ako 45 usikie wakiwa na huyu Samuel wake walikuwa wamekaanisha sana kwa hii ndoa yao. But sasa mimi ile wasiwasi mimi nakuanga nayo inakuanga ni ati assuming okay, mimi si ati natetea mtu yoyote ama kunaenda aje, but mimi kitu naweza sema ni kama Samuel haikuwa mara ya kwanza anakuwa violent kwa huyu wife wake, wife wake anaweza kuwa alikosea, because mimi nasemanga mtu akikufanya mbaya ama kama uko na mpoa wako kwa relationship akuweke hata bare. Unajua msanii anaweza kuweka bare, anaweza kupiga ngumi. Unanipata? Na msanii anaweza kupiga ngumi pia teke inaweza come through kicheza. Na pia teke iki come through like anaweza kuumiza bana. Sasa kama mimi nashanganga ati mamadam ama pia wababa wanasema ati siwezi toka kwa hii relationship ati because nikitoka nitakuwa naaibishwa, nitakuwa naaibika kwa jamii. Sasa wewe ujue usipotoka kwa mtu mwenye anakupiga, ujue sasa hiyo jamii yenye hutaki uaibike kwayo itakuja kukuzika wewe. Lakini kama ilikuwa ni the first time yenye Samuel anakuwa violent kwa wife wake, then ni very very unfortunate mazee kwa huyo madam. Unasikia mtu mwenye ako 45, huyo si mtu mzee, assuming angeenda mpaka 90, huyo ni mtu mwenye hata hajaishi maisha yake ile ingine sasa ile nusu ingine, but hey, haidhuru, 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 haidhuru. I hope Bazenga mazee atashikwa. See, you can run but you can never hide, si ndio? Lazima atashikwa, alafu apatiwe justice ingine genje, si kama hizi a sentence ingine genje, si kama hizi ma sentence nasikia ati 30 years, 40 years na umegenyesha msee. Kama umegenyesha msee mmoja alafu ingie ndani utoke, si unaona ni kitu unaweza fanya tena. But we, poleni watu wa Meru kutoka hapa Mtaani TV.